Mtu katika mahusiano anatakiwa awe huru, lakini uhuru wake lazima uwe na mipaka, kwa maana ya kwamba Mungu alivyotuumba amemuumba kila mtu katika hali ya kuwa huru. Amemuumba kila mtu katika hali ya kuwa huru. Lakini kwa nini sasa watu huwa hawawapi wenzao nafasi ya kuwa hawawapi wenzao nafasi ya kuexercise ule uhuru ambao Mungu amewapa? Unajua, Mungu katika namna ambavyo ametuumba, amempa kila mmoja namna yake ya kufikiri, amempa kila mmoja namna yake ya kuamua, namna yake ya kuchagua. Ndio maana unaweza ukasema wewe leo kwamba kiti hiki ni kizuri, lakini mwenzako akasema kiti hiki sio kizuri. Kwa nini? Kwa sababu ni uhuru ambao Mungu amempa kila mtu wa kuona kwamba hiki kitu ni kizuri au sio kizuri. Huwezi kusema kwamba kwa nini wewe unaona hiki kibaya wakati kizuri. Ndivyo namna, ndio uhuru ambao Mungu amemtengenezea kule ndani. Umeona? Sasa hilo ni jambo muhimu sana katika mahusiano, kuheshimu ule uhuru wa mwenzako. Kwa nini sasa, swala la msingi, kwa nini watu katika mahusiano hawapendi kuwapa wenzi wao uhuru? Kumbuka ya kwamba sio uhuru uliopitiliza. Hawapendi kuwapa wenzao uhuru. Hatusemi kwamba uhuru sio na mipaka. Anataka kumfanya mwenzake kuwa kama mtumwa. Kama ni mume anamfanya mke hivyo, kama mke anamfanya mume hivyo, yani kuwa kama mtumwa. Kwamba mwenzake asifikiri tena kutumia fikra zake, asifanye maamuzi tena kutumia akili Mungu aliyompa. Anataka amuamulie mambo, amchagulie mambo, amfanyie mambo. Yani anambana kiasi kwamba mwenzake anakosa uhuru ule Mungu aliyompa katika kutekeleza mambo fulani fulani. Nataka kusema hivi, katika mahusiano lazima tujifunze kuwapa wenzi wetu space, kuwapa wenzi wetu ule uhuru ambao Mungu amewaumba nao. Sisemi kwamba tuwape uhuru usio na mipaka, lakini lazima tuwape ule uhuru ambao Mungu amewaumba nao. Let's say mtu anataka kuongea na ndugu zake. Anapiga simu, mke wako anataka kuongea na ndugu zake, wewe sikio limeshasimama namna hii. Humpi hata uhuru, anabaki tu kwa sababu si dhambi au si kwamba mambo anayoongea ni mabaya sana, hapana, lakini ni ya kwao, kwenye familia yao. Asingependa wewe ujue, na sio kwamba ukijua yana athari yoyote, lakini ni uhuru wake tu. Nataka kukwambia hivi, usilazimishe hata kutaka kujua kwamba ulikuwa unaongea na nani, umeongea naye nini. Kama yeye anaona alichoongea kinapastahili wewe kujua, atakwambia tu. Atakwambia tu. Huna haja ya kuuliza, huna haja ya kulazimisha, wala usisikie vibaya kama hakwambii ukafikiri kwamba kuna kitu anakuficha. Hapana. Ni namna tu ambavyo Mungu ametuumba kwamba kila mtu ana kauhuru fulani ambako Mungu amemtengenezea. Sasa nataka tu nikupeleke kwenye pointi chache kwamba kwa nini wenzi wetu, mke kwa mume au mume kwa mke, anataka kufanya kwamba anataka kumbana mwenzake, kumnyima ule uhuru ambao Mungu amemuumba nao, na kumfanya mwenzake ajione kama mtumwa fulani hivi kwenye yale mahusiano, kiasi kwamba hafurahii yale mahusiano, Hafurahii yale mahusiano kwa sababu ya namna anavyochukuliwa. Kwa nini mwenzako anakucontrol hivyo, anakunyima ule uhuru hivyo? Kwa nini? Ziko sababu gani? Yako mambo kadhaa. Jambo la kwanza, ukiona kwamba unanyimwa uhuru kwa kiwango hicho, ujue ya kwamba hiyo ni dalili ya kwamba wewe unayenyimwa uhuru huaminiki. Huaminiki. Kwa sababu ukipewa uhuru wa kwenda mahali, ukipewa uhuru wa kufanya jambo, unakuwa na uhuru usio na mipaka, unapitiliza mpaka unafanya mambo ambayo sio, mpaka unafanya mambo ambayo yanahatarisha mahusiano.
Mtu mmoja alikuwa analalamika, anasema sijawahi kumbanabana mke wangu kwenye mambo ya simu, nilikuwa nampa uhuru, lakini ametumia uhuru wake vibaya. Kuanzia hapo, yani ikawa kila simu inayoingia na kila message inayoingia lazima mzee aione, na ikifutwa kabla yake yeye, huyo mtu atakula kipigo mpaka basi. Kwa nini huyu mzee amefikia mahali hapo? Kwa sababu alimpa mwenzake uhuru na mwenzake akautumia ule uhuru vibaya. Umeona? Hakutaka kuwekea mipaka ule uhuru wake. Umeona? Kwa hiyo akamsababishia mwenzake, akamtengenezea mwenzake tabia ya kumcontrol kiasi kwamba mpaka anakuwa kama mtumwa kwenye yale mahusiano. Hana uhuru wake tena binafsi. Lakini ile hali aliisababisha yeye, kwa sababu haaminiki tena. Akipewa uhuru anautumia ule uhuru vibaya. Matokeo yake anatengeneza mazingira ya mwenzake kumtengenezea ile hali ya kumnyima uhuru, kwamba kaa hapa nyumbani, fanya hivi na hivi, lete simu yako, anatembea nayo hivyo. Yaani mahusiano yanakuwa ya kitumwa yasiyo na furaha. Kuna utumwa wenye furaha, nitakueleza wakati mwingine, lakini haya yanakuwa mahusiano ya kitumwa yasiyokuwa na furaha. Lakini jambo la pili ni wivu, sababu inayomfanya mtu amcontrol mwenzake, amnyime mpaka uhuru wake wa kufikiri, uhuru wake wa kuamua, uhuru wake wa kuchagua, ni wivu uliopitiliza. Sisemi wivu tu, kwa sababu wivu kila mtu anao wa kiwango fulani. Wivu uliopitiliza, hataki utumie simu. Ukitumia simu kwake yeye ni makosa, kwamba unafanya uovu, ila akitumia yeye ni halali, kwa sababu anajiamini yeye zaidi kuliko wewe. Akichati yeye ni sawa, ukichati wewe unachati na watu waovu. Akipiga simu yeye akiongea ni sawa, ukiongea wewe ulikuwa unaongea na nani? Ni wivu uliopitiliza. Yeye tu ndio anaona kwamba ana haki ya kufanya matumizi ya vitu fulani fulani, lakini wewe huna haki. Yeye ndio ana haki ya kutoka na kwenda huko anakoweza kwenda, lakini wewe huna haki. Akienda yeye kukaa baa mpaka saa 8 za usiku ni halali, lakini wewe ukitoka tu kwenda mahali fulani si halali. Hapana, ni wivu uliopitiliza ambao haujengi bali unabomoa, bali unabomoa, bali unabomoa. Sasa jambo la tatu, huyu mtu kwa nini anamcontrol mwenzake na kumnyima uhuru, hata ule uhuru ambao Mungu amemuumba nao? Jambo la tatu ni kwa sababu huyu mtu anaamini kwamba kwa kufanya hivyo, hiyo ndiyo njia ya kumzuia mwenzake asifanye maovu. Asifanye maovu. Anaamini kwamba nikimwambia huyu asitoke nyumbani, akae nyumbani, hii ndiyo njia ya kumfanya asifanye maovu. Akitoka toka huyu sijui akienda benki, akienda wapi, huko atakwenda kufanya ufuska na nini na nini. Nataka nikwambie hivi, huo ni mtazamo finyu sana katika mambo ya kudili na uovu kwenye mambo ya mahusiano. Ni mtazamo finyu sana. Kuna watu, wanawake kwa waume, wamefanya maovu kwenye nyumba zao. Kwenye nyumba zao wakiwa wamefungiwa humo. Usitoke hapa, usitoke hapa, nini kaa hapa, lakini wamefanya uovu humo humo. Kwa sababu swala la uovu, ndugu zangu, kwa mwanadamu ni swala lililoko ndani ya moyo ya mtu. Moyo wa mtu. Kama mtu hana hofu ya Mungu, hata ungemfungia ndani, hata ungemwambia kwamba asitoke sijui kwenda sokoni, ukamletea vitu vyote, ukamnunulia, ukamletea hapo, hata ukimwambia kwamba sijui usiende wapi, kama kuna uovu tu moyoni mwake, atafanya tu. Cha msingi tuwajenge wenzetu katika hali ya kumhofu Mungu, wawe wana hofu ya Mungu. Mtu akimhofu Mungu hawezi kutenda uovu hata akiwa peke yake bila mme wake au akiwa peke yake bila mke wake. Usimtengenezee mazingira ya kukuogopa wewe, amuogope Mungu. Unaweza ukampiga, unaweza ukamfungia ndani, lakini hiyo haitoshi kumfanya huyo mtu awe mtu mwadilifu. Uadilifu unaanzia moyoni, na anayeweza kugusa moyo wa mtu ni Mungu peke yake. Kipigo hakiwezi kugusa moyo wa mtu. Kumfungia mtu kwamba asiende sokoni, asiende sijui wapi, hakiwezi kumbadilisha mtu. Unajisumbua. Sasa sisemi usifanye hivyo, ni uchaguzi wako, kwa sababu wewe ndio unajua mazingira yako vizuri zaidi. Mimi nakupanua mawazo tu, mawazo.
Kwa sababu wengi sana wamemkataa Mungu siku ya leo. Hawataki kwenda kanisani, hawataki kujifunza neno la Mungu, wanafikiria watawabadilisha wenzi wao kwa kuwapiga, kwa kuwafungia ndani na kufanya mambo ya jinsi hiyo. Nakwambia unapotoka. Hayo mahusiano hayawezi kwenda. Hayawezi kwenda. Ndio maana ufinyu wa mawazo hayo unamfanya mtu afikiri kwamba akimfungia mwenzake ndani anaweza akawa amemcontrol na ametatua lile tatizo. Kwambia hujafanya kitu chochote. Hujafanya kitu chochote. Hujafanya kitu chochote. Mwingine anakwenda mpaka ana track kabisa huko message, na kuna dada mmoja alikuwa na track message za mume wake. Anafahamiana na watu kwenye makampuni ya simu, Lakini mume wake alichokuwa anafanya nini? Wanatoka wote wanakwenda kazini. Mume wake akifika kazini hapigi simu. Anatoka kule kazini, anarudi nyumbani, anatembea na house girl, alafu anarudi zake tena kazini. Lakini mama ana kazi ya kutrack nini? Ana kazi ya kutrack message za mume wake huko, haoni kitu. Lakini baba anafanya uovu hapa ndani. Anafanya uovu hapa ndani. Ndio maana nataka kukwambia kwamba mtengeneze partner wako katika hali ambayo atamhofu Mungu zaidi kuliko kukuhofu wewe. Atamuogopa Mungu zaidi kuliko kukuogopa wewe. Lakini jambo lingine la nne ni maumivu ya siku za nyuma. Yale maumivu ya siku za nyuma aliyoyapata mwenzako ndiyo yanamtengenezea tabia ya kumfanya akunyime uhuru wako. Kwa sababu anafikiri kila unachofikiri, kila unachowaza, haamini tena, kwa sababu ulifanya kitendo labda cha kucheat, kaenda nje ya ndoa, we mwanamke dhidi ya mume wako au mwanaume dhidi ya mke wako. Kwa hiyo hali ile ikamtengenezea wasiwasi. Ikamtengenezea wasiwasi, imemtengenezea maumivu, ikamtengenezea wasiwasi kiasi kwamba hakuamini tena. Hakuamini tena. Kwa hiyo yale maumivu ya nyuma yale hayajapona ndio yanamfanya kwamba labda akikwambia usiende huko, umeongea na nani, umefanya nini, yale yani labda ile inampa sasa, inampa kama kupona kwa nafsi yake hivi kwamba anataka kujiridhisha kwamba kwa kufanya hivyo basi atakuwa amefanya nini, atakuwa yuko mahali salama. Japo hata hiyo haisaidii. Haisaidii kwa sababu kinachotokea pale anapata msukumo tu wa yale maumivu alionayo. Kwa hiyo cha msingi ni kumsaidia mwenzako ili aweze kupona maumivu ya moyo wake na nafsi yake, ambayo ndiyo yanamtengenezea tabia ya kukucontrol wewe mpaka anakunyima uhuru wako, ambapo unakosa furaha kwenye hayo mahusiano. Lakini jambo la tano ni aina ya mafundisho ambayo watu wanayapata huko kwenye social media, kwenye filamu. Aina ya mafundisho. Mtu anapata mafundisho huko, anakuja kuya-apply kwenye ndoa yake. Nataka kukwambia sio kila mafundisho unayoona huko ni ya kuja kuya-apply kwenye ndoa. Kwa mfano, kuna dada alikuwa anaangalia kwenye filamu, akawa anaona kuna mdada kule kwenye filamu ana kazi ya kuangalia simu ya mume wake, alafu anaengua majina ya wasichana na watu ambao wanafikiri kwamba haya, anayatilia mashaka, anayatilia mashaka. Lakini huo sasa ni utoto. Unaona kwamba simu sio ya kwako. Simu ni ya mwenzi wako, kama ni mke wako au ni mume wako. Majina aliyoweka mle yeye ndio anajua kwamba hawa watu wana manufaa gani na faida gani kwake. Unapoyaondoa yale majina, huo ni utovu wa nidhamu ambao unaleta mpasuko mwingine kwenye mahusiano. Kwa sababu haya, katika hali ya kawaida unaondoa lile jina kule kwenye simu yako, lakini huyo mtu anayewasiliana naye jina lake, jina la mume wako au la mke wako analo kule. Wewe umeondoa jina lake kwenye simu ya mume wako au ya mke wako, ye kwani hawezi kupiga? Si anaweza kupiga tu ile namba ikarudi. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kitoto sana ya kufanya mahusiano yaimarike. Lazima tutafute namna za kiutu uzima, namna za kimungu zitakazoweza kutufanya tufurahie mahusiano, lakini sio mambo ya kitoto haya. Tunapata mafundisho ambayo hayana msingi huko kwenye social media. Unakuja unaondoa majina kwenye simu ya mke wako, unaondoa majina, unaondoa majina. Yani hapana, huwezi kuimarisha mahusiano kwa kufanya namna hiyo. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani kabisa kabisa. Kwa hiyo lazima ujue ni mafundisho gani Unapata kwa wakina nani ambayo yatakuja kuimarisha mahusiano yako. Sio kila mafundisho yanaweza kukujenga na kukuimarisha. Usiapply vitu ambavyo vinaweza kukuletea hatari kwenye mahusiano yako. Lakini kitu kingine ni ukosefu wa adabu. Ni ukosefu wa adabu. Umeangalia simu ya mke wako, umeangalia simu ya mume wako, ukakuta message kule ambayo hujui chanzo chake. Umekuta tu message pale, ukaanza kulipuka na nini, ukaanza kuangalia mawazo yako hapo, ukaleta tafsiri zako bila kutaka kujua kutoka kwa mwenye simu kama ni mkeo au ni mmeo, kwa sababu hiyo ni message tu wewe umeiona. Lakini huenda kuna message ambazo zimetangulia ambazo wewe hujaziona, ambazo ukizisoma ndio utakuja kuelewa hii message ya mwisho ilikuwa na maana gani. Umeona? Lakini kwa sababu simu sio ya kwako, huwezi kupata huo mtiririko. Kwa hiyo lazima uwe mpole, umuulize mwenye simu ili akueleweshe, ufike mahali ujiridhishe. Lakini ukianza tu kusoma message moja ambayo hujui msingi wake, ilianzia wapi, mazungumzo yalikuwaje, utakuja kuua na kuharibu mahusiano yako bure. Bure. Nakumbuka kuna dada alishawahi kuuawa na mume wake kwa sababu tu yule dada alikuwa ni mtu wa chuo kikuu na walikuwa na kawaida kukutana na wenzake kwenye discussion. Sasa siku hiyo akaondoka kwenye discussion mapema, akawaambia wenzake, jamani, kichwa kinaniuma, naomba niende nyumbani, labda kesho tutaendelea na discussion. Wenzake walipomruhusu, walipomaliza, bwana mmoja pale akamtumia message tu kwamba kesho tunakutana pale pale kwa jana. Mume wake alipokuja na kuisoma ile message, asitaki kumuuliza mwenye simu kwamba nani katuma message hii, nini msingi wa message huu. Akaanza kumpiga, angalia haya mabwana zako wanatuma simu, akampiga mpaka alimuua yule dada mahali pale. Habari zilivyokuja sasa, ndio wale wanafunzi wakajitokeza wakasema, hii message tulituma sisi kwa maana kwamba tulimwambia kesho tunakutana pale pale kwa jana, kwa maana ya kwamba tunaendelea na discussion. Sasa unaweza ukaona unayaparamia mambo ambayo huyajui. Ungeuliza, ungeambiwa, asingeweza kumuua mke wake. Lakini kwa sababu alikuwa hana adabu, alipungukiwa na hiyo nidhamu, akaamua kuyachukulia mawazo yake kwamba ndiyo sahihi na tafsiri yake bila kumuuliza mwenye simu, matokeo yake akafanya mauaji. Ndugu zangu, mahusiano yanahitaji busara, hekima na utulivu wa hali ya juu ili tuweze kuyafurahia. Vinginevyo tutakuwa kwenye hatari siku zote. Tutakuwa kwenye hatari siku zote. Jambo la sita, kwa nini mwenzako anakubana, anakunyima na uhuru ule ambao hata Mungu alikutengenezea uwe nao? Ni swala tu la kupungukiwa na maarifa au ufahamu wa mwenzi wako. Ufahamu wake ni mdogo, kwa sababu katika hali ya kawaida tunatakiwa tufahamu kwamba Mungu ametuumba kwa namna tofauti tofauti ya kuwaza, ya kufikiri, ya kuamua, ya kutenda. Kila mtu Mungu amempa huo uhuru, na uwezo ukauondoa huo uhuru ndani ya akili au ufahamu mwenzako. Huwezi kumwambia mwenzako tu kwamba kwa nini tulizoea kupita njia hii, kwa nini wewe jana ulipita huko? Ni utashi wake, ni akili yake, ni uchaguzi wake. Ndiyo kweli anaweza akawa alichagua kupita huko kwa sababu ana mambo yake maovu. Ni kweli kabisa, inawezekana. Lakini huwezi kumnyima huo uhuru wa kuchagua kupita kule anakotaka kupita, kwa sababu yeye hatumii akili yako kufanya uchaguzi. Hatumii ufahamu wako kuelewa mambo fulani fulani. Anatumia utashi wake. Bwana mmoja alikuwa anaulizwa ulizwa sana na mke wake, kwa nini? Akimwambia nilipita mambo, kwa nini ulipita huko hukuniambia? Bwana, sasa mimi nzie, kwa nini ungeniambia kwanza? Siku hiyo yule bwana akatoka kazini, akarudi nyumbani, mke wake anamwambia kwamba hatuna mboga, umekuja na mboga. Anamwambia bwana, niliogopa ningepita sokoni ungeniambia kwamba kwa nini ulipita sokoni hukuniambia. Kwa hiyo nikaona kwanza nimetoka kazini nije tu nyumbani straight away, kwa sababu ya kuogopa vitu kama hivyo. Yaani unataka sasa mwenzako atembee kwa kutumia akili yako, atembee kwa kutumia ufahamu wako, afanye maamuzi kwa kutumia. Haiwezekani. Huo ni uhuru ambao Mungu amemuumba nao.
Unamuuliza, kwa nini kila siku unanunua nyama kwenye bucha lile? Kwa nini usinunue kwenye bucha ile nyingine? Mimi sijawa wewe na wewe huwezi kuwa mimi. Ungekuwa wewe ndio ungenunua kwenye bucha hilo. Mimi kwa utashi wangu nimeona niende pale. Ningekuwa natumia akili yako ningeenda kwenye bucha lile unalolitaka wewe. Sasa huko ni kupungukiwa tu maarifa, ambako unaona vitu kama hivyo vinaleta matatizo na magomvi na magomvi na magomvi, kwamba hakuna hilo bucha wewe ni utashi Mungu aliyompa mwenzako. Heshimu utashi wake. Tafuta namna zingine za kujua kwamba kwa nini huyu baba anapenda kununua nyama pa. Fanya utafiti wako bila kuvuruga utashi wake. Sikwambii usitilie mashaka, hapana. Kutilia mashaka ni akili. Kwa hiyo fanya utafiti wako bila kuvuruga uhuru wake wa kuamua kununua nyama mahali anapotaka kununua. Fanya utafiti, ndio hiyo ndio njia iliyo bora. Lakini vinginevyo utataka kila kitu ufanye wewe kwa sababu humuamini mwenzako. Kwenda sokoni utataka wewe baba kwenda, sijui kwenda dukani utataka, kwa sababu humuamini mke wako. Kwa nini umekwenda kule hujaenda huku? Hapana ndugu zangu, mahusiano hayaendi hivi. Niseme tu ya kwamba mpe mwenzio uhuru, mpe mwenzio uhuru ambao Mungu amemtengenezea nao, wa kufikiri, wa kuamua, wa kuchagua kitu anachotaka kuchagua. Na kama unaona kuna makosa, Mungu amekuweka ili kumrekebisha, ili kumtengeneza, lakini sio kumfanya kwamba awe anatumia akili yako kila siku. Ana akili yake Mungu aliyomuumba naye, ana utashi wake Mungu aliyomuumba naye. Kwa hiyo mpe mwenzako uhuru wake. Anataka kuongea na ndugu zake, mpe space. Anataka kuongea sijui na nani, mpe space. Kama kuna jambo ovu mimi nataka kukwambia, haliwezi kufichika. We mpe muda tu. Yaani usihangaike kwamba unataka kujua ameongea nini, unataka Yaani Mungu anafunuaga tu, yanakuja tu yenyewe. Yanakuja tu yenyewe. Kwa hiyo usilazimishe kutaka kujua yanayoendelea huku ndani ya mwenzako. Huwezi kuyajua. Huwezi kuyajua. Na kwa sababu hiyo utapata shida sana. Utapata shida sana. Kwa nini kafanya hivi na sio hivi? Kwa nini kafanya hivi? Hawezi kuwa wewe. Angekuwa wewe ndio angefanya hivyo kama unavyotaka wewe. Lakini kwa sababu yeye ni individual person, ni mtu ambaye ana nafsi yake, Mungu amemuumba hivyo, ana namna yake ya kufikiri na kuwaza na kufanya maamuzi. Epuka hayo mambo ili uwe salama kwenye mahusiano. Inawezekana umekuwa ukipita kwenye changamoto na mambo magumu sana ya kimahusiano. Nafsi yako na moyo wako umeumia. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu ili kukurejeza mahusiano haya yaweze kupona, moyo wako uweze kupona na uweze kuyafurahia mahusiano haya. Nataka kuambia ndugu zangu, mahusiano katika nyakati zetu hizi yanapita kwenye nyakati ngumu sana, ngumu sana, ambapo bila hekima ya Mungu na utulivu na neema ya Mungu hatuwezi kuyafurahia. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ameachilia mafundisho haya ya wakati ili kuweza kukusaidia mimi pamoja na wewe tufurahie mahusiano tulionayo kwenye maisha yetu. Uko pale moyo wako umeumia kwa sababu partner wako anataka au analazimisha uhuru usiokuwa na mipaka, au wewe umekuwa ukitumia nguvu kubwa kumcontrol na kumbana mwenzako. Unajua wanaume unafika mahali unasema kwamba huyu mwanamke anataka kunifanya mimi kama mtoto, anataka kunifanya mimi sijui amenitawala wewe. Sio swala la kutawaliwa tu. Hebu jaribu kumuelewa na kutumia njia nzuri kwamba nia yake ni njema. Huenda tu jinsi anavyofanya ndiyo inakukera, lakini nia yake ni kukuwekea mipaka ili kuwe na usalama katika mahusiano. Kwa hiyo cha msingi ni kumsaidia tu ili aweze kutumia njia bora ya kuweka hiyo mipaka isiyoleta usumbufu na bugdha. Na wewe hali kadhalika kwa mkeo, kutumia njia bora ya kuweka mipaka isiyokuwa na bugdha, ili lengo ni kufurahia hayo mahusiano. Kwa sababu hata ukimcontrol mtu kama mtoto na kufanya vitu vya namna hiyo alafu hana furaha kwenye hayo mahusiano, faida iko wapi sasa? Lakini lazima tutumie mbinu za kuishi na wenzi wetu kiasi kwamba watakuwa na uhuru wao ili waweze kuyafurahia yale mahusiano walionayo. Lakini uhuru ambao wanatakiwa wawe nao sio uhuru ambao uliokosa mipaka, hapana, ni uhuru wenye mipaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye umempa fursa ya kukutana na maneno haya Bwana, kwa ajili ya kuponya moyo wake na mahusiano yake. Yamkini ameumia, yamkini anapita kwenye mtetereko mkubwa wa mahusiano yake. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako, ninaomba utulivu wa kimungu katika roho yake na nafsi yake. Bwana mabwana na Mungu wa miungu, ukamponye e Bwana mabwana, na kumpa ule uhuru wa kimungu ndani yake Bwana, na kumpa ile hekima itakayomsaidia e Bwana Mungu kufanya vizuri katika mahusiano alionayo e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wape watu hawa utulivu na hekima e Bwana Mungu ya kuondoa ubinafsi wao katika mahusiano yao, kila mmoja akimtanguliza mwenzake na kumtengenezea mwenzake mazingira yenye uhuru utakaokuwa na mipaka, uhuru ambao utawafanya wafurahie mahusiano yao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba nguvu ya uponyaji ikashuke juu yao na mahusiano yao. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Msikilizaji wangu, nataka kukwambia kwamba tunaipenda ndoa yako, tunapenda mahusiano yako. Ndio maana tunakuletea mafundisho haya kwa ajili ya kukuimarisha na kukujenga. Mungu akupe neema, Mungu akupe baraka zake ili uweze kuyafurahia mahusiano ulionayo. Mpaka wakati mwingine tena nitakapokuletea kipindi kama hiki, ni mimi mtumishi wako Rev.Fr Peter Undole wa Potters Church of Tanzania, Mbezi, Dar es Salaam. Mungu akubariki sana.